Bwana, yule mtaalamu wa tiba asili Dr. Nasoro ametuletea tiba moja nzuri sana, na nimeamua ndugu zangu niwashirikishe kutokana na ukweli kwamba changamoto hizi wengi tunakutana nazo, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikinufaika na matibabu kutoka kwa Dr. Nasoro. Sasa hivi ametuletea muunganiko mmoja mzuri wa dawa ambayo inafahamika kama Majini Killer Soap, ambao ni moja kati ya tiba ambayo imeunganishwa vitu vingi sana na inatibu mambo mengi kwa wakati mmoja. Sabuni hii ya majini na uchawi ni moja kati ya sabuni ambayo ndugu yangu hautaki kuikosa nyumbani kwako, kwa sababu inatibu maradhi yote sugu, inafukuza mashetani wote mwilini, inatibu magonjwa yote ya kishetani, inatibu maradhi yote ya ajabu ajabu ambayo hayaonekani hospitalini. Lakini hii ni kiboko ya jini mahaba, inatibu stroke kwa maana ya watu ambao mmepooza, unapata tiba. Ni sabuni tu unaitumia, inatibu stroke, lakini pia inafungua vifungo vyote vya kichawi ambavyo umewekewa. Lakini kama itoshi, inatibu kifafa ambacho si kifafa cha Mwenyezi Mungu, kifafa cha kichawi, lakini pia inaua majini mwilini wa korofi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sabuni ambayo ndugu yangu nyumbani kwako upaswi kabisa kuikosa. Na ili uweze kuipata sabuni hii, wasiliana na Dr. Nasoro ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0717 74 91 13. Sasa bana, tucheki na taarifa ambayo inatoka kule nchini Marekani. Of course, tarehe 17 imekuwa ni siku nyingine tena ambapo Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky wamekutana. Pamoja na mambo mengine, tumeona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekiri kwamba anamchukia Putin vibaya mno. Sababu za kumchukia anasema zipo na watu wengi inawezekana mnazielewa. Sasa tunaendelea na mwendelezo wa kupeana taarifa sahihi juu ya nini ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Trump amesema anatumaini kumaliza vita bila kupeleka Tomahawk katika kikao chake alichozungumza na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamefanya kikao chao cha sita tangu kurejea kwa Trump madarakani mwezi Januari mwaka huu, wakizungumza kwa zaidi ya saa 2 katika kikao cha faragha ndani ya ikulu ya White House. Viongozi hao wamejadili uwezekano wa Marekani kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk, lakini kwa mujibu wa Zelensky wamekubaliana kutotoa maoni yoyote hadharani kuhusu mazungumzo hayo. Trump anasema anatarajia vita kati ya Urusi na Ukraine vitamalizika bila kulazimika kutumia Tomahawk, ingawa hajaelezea namna gani ambavyo makubaliano kati yao pamoja na Ukraine yatafikiwa kuhusu kubadilishana makombora haya kwa ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, yani wafanye barter trade. Zelensky ameyaita mazungumzo hayo ni mazungumzo yenye tija na amesema kipaumbele cha juu ni kupata usitishaji wa mapigano kwa maana ya ceasefire. Akasema ana mtazamo wa kimaadili na wa kweli kuhusu nafasi ya Ukraine kupata makombora hayo. Trump amesema Urusi na Ukraine zinapaswa kuhitimisha vita hivi sasa katika mstari wa mapigano uliopo. Yaani wanatakiwa kusitisha mapigano sasa hivi katika hali iliyopo, haijalishi wa Ukraine wamepoteza kiasi gani. Rais wa Marekani anapanga kukutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mjini Budapest kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili, akisema atabaki katika mawasiliano ya karibu na Zelensky ambaye hatahusika moja kwa moja kwenye mkutano huo. Zelensky, ifahamike, aliwasili White House Oktoba 17 kwa ajili ya mazungumzo hayo na Trump, wakati uvumi ukienea kuwa Washington inaweza kuidhinisha utoaji wa makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk kwenda nchini Ukraine. Kabla ya kikao cha faragha, viongozi hawa walijibu maswali ya waandishi wa habari wakati wa chakula cha pamoja na baadaye wakaendelea mazungumzo ya faragha kwa zaidi ya masaa mawili. Kabla ya kukutana na Zelensky, Trump alisema anatarajia juhudi za amani zinaweza kufanikiwa bila kuhitaji makombora ya Tomahawk, ingawa hakusema wazi kwamba Marekani itayazuia au itakuwaje. Anasema, unajua, tunahitaji Tomahawks na silaha nyingine nyingi ambazo tunazituma Ukraine, lakini tunatumaini vita vitaisha bila hata kufikiria kuhusu kupeleka hizo Tomahawk. Na ndio maana amesema Ukraine wanatakiwa kukubali kwamba hapa walipofikia ndo wasitishie vita hapa hapa. Baada ya kikao hicho, Zelensky alisema wamejadili swala la silaha za masafa marefu, lakini wamekubaliana kutotoa taarifa kwa umma kwa sasa, akiongeza kwamba Ukraine Inamtegemea Trump kutumia shinikizo dhidi ya Putin kwa ajili ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vimenukuliwa, vinaeleza kwamba mazungumzo hayo, kikao hicho cha saa 2:30 kilikuwa na mvutano nyakati fulani na kilikuwa kinaibua hisia kati ya viongozi hao. Hakuna aliyepiga kelele, lakini Trump alikuwa ni mkali sana wakati wanazungumza katika kikao hicho. Baadaye kupitia katika ukurasa wake wa Truth Social, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kama kawaida amekuwa na utaratibu wa kuzungumza kile ambacho wamekijadili, na kupitia katika ukurasa wa Truth Social aliandika yale ambayo wameyajadili katika kikao hicho, na pamoja na mambo mengine alisema kwamba baada ya kikao hicho kulikuwa na wakati wa kusitisha mauaji na kufikia makubaliano. Baadaye akawaambia wanahabari kwamba anataka Urusi na Ukraine kusimamisha vita katika mstari wa mapigano uliopo sasa hivi. Kikao hicho cha sita tangu Trump kurejea madarakani kimefanyika siku moja baada ya mazungumzo yake kwa njia ya simu na Rais Putin, ambapo viongozi hao walitangaza mpango wa kufanya mkutano wa kilele ambao utafanyika pale Hungary. Baada ya kikao chake na Trump, ZELENZSKY alifanya mkutano wa video na viongozi kadhaa wa Ulaya akiwemo katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Maneno ya upole, ahadi chache. Trump anasema walizungumza huku wakiwa wanasifiana kwamba kwa namna fulani wamefanikiwa kuizuia Urusi kuendelea na mashambulizi. Rais Trump pamoja na mwenzake wakati wanaanza kikao cha pamoja walikuwa na maneno ya kupongezana, kila mmoja akimnenea mwenzake kwa heshima na upole, lakini kikao kilihitimishwa bila ahadi madhubuti kuhusu mustakabali wa vita ya Ukraine. Trump hata hivyo alitumia muda wake kumsifia ZELENZSKY kwa muonekano wake, akifanya rejea ya wazi la tukio Februari lililotokea au lilileta mvutano mkubwa katika kikao cha awali cha ikulu ya White House, ambapo Trump alilalamika kuhusu ZELENZSKY kutovaa suti rasmi. Sasa ZELENZSKY saa hii wakati anaenda kule alilazimika kuvaa mavazi rasmi. ZELENZSKY anaonekana mzuri kwenye koti lake, Trump alisema, natumai watu wataona kweli limempendeza mwamba huyu. Rais huyu wa Marekani pia amemsifia ZELENZSKY kwa uthabiti na tabia yake ya uongozi, akisema wana uhusiano mzuri na wa karibu. Ni mnukuu, ni heshima kubwa kuwa na kiongozi imara, mtu aliyepitia mengi na ambaye nimeweza kumjua uzuri. Tumekuwa na uhusiano mzuri, Trump aliwaambia waandishi wa habari wakati anazungumza katika kikao hicho. Kwa upande wake, ZELENZSKY ameonyesha matumaini ya tahadhari kuhusu uwezekano wa kumaliza vita na Urusi, akisisitiza umuhimu wa amani na mafanikio ya hivi karibuni ya majeshi ya Ukraine katika eneo la mapambano, akisema tunaelewa kuwa Putin bado hajawa tayari kwa amani, nafikiri hajawa tayari, lakini nina uhakika kwa msaada wako tunaweza kusitisha vita hii, alizungumza ZELENZSKY. Anasema tunaona hawafanyi vizuri vitani, jeshi lao ni dhaifu, sasa limepoteza wengi. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENZSKY. Kabla ya kikao hicho, ujumbe wa Ukraine ulikuwa na matumaini kuwa Marekani ingetangaza hatua kali zaidi dhidi ya Urusi baada ya mazungumzo yao huko New York Septemba 23, 2025. Trump alisema Ukraine ikisaidiwa na Ulaya inaweza kurejesha maeneo yake yote yaliyotekwa na Urusi, kauli ambayo ilizua tetesi kuhusu mabadiliko ya sera za Marekani. ZELENZSKY alifanya mazungumzo kwa njia ya simu ambayo yalikuwa wao wanaita ya natija Oktoba 11 na 12 na bwana Donald Trump, na yalikuwa yanalenga ulinzi wa anga ambao walikuwa wanatarajia wangeweza kuupata, lakini bad enough ni kwamba imeshindikana kufikia makubaliano. Trump hajatoa ahadi ya kuyatuma hayo makombora kwa Ukraine, akisema kwamba na wao wa Marekani wana uhitaji mkubwa sana wa kuwa na silaha za kuwalinda sasa hivi. Na utoaji wa hayo matomahawk, nafikiri nilishawaambia vizuri kwamba wanachohofia ni zile kauli ambazo zilizungumzwa na Urusi. Urusi imeitikia tishio la utoaji wa makombora haya kwa Ukraine kwa kutoa onyo kali ambalo ni onyo la kijeshi kwamba mbinu hiyo inaweza kuonekana kumgusa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambapo mshauri wa sera za kigeni wa Kremlin Yuri Ushakov alisema kwamba Rais Putin aliibua suala hilo moja kwa moja katika mazungumzo yake ya simu ya hivi karibuni ambayo amezungumza na Bwana Donald Trump. Putin alisisitiza msimamo wake kwamba makombora ya Tomahawk hayatabadilisha hali katika eneo la mstari wa mbele, na zaidi zaidi ni kwamba yatasababisha mgongano mkubwa zaidi. Wakati rais wa Ukraine ZELENZSKY akiwaambia waandishi wa habari waziwazi kwamba Putin anaogopa matomahawk, rais wa Marekani Trump hajakubaliana na wazo kwamba Tishio la makombora hayo ndilo ambalo limemrudisha Putin kwenye mazungumzo ya mezani. Akasema sijui nini kimemrudisha, nafikiri anataka kufanya makubaliano basi tu, ila siwezi kukuambia ambacho kinamfanya aje, sio hayo makombora au nini, aliandika bwana Donald Trump. Na wakati rais wa Ukraine aliposema hivyo, Putin aliwaambia tu kwamba yeye yuko tayari sana wakati wowote in case kama wanahitaji waweze kukaa kwenye battle, anyway fine. Na Trump alisema kwamba yeye sasa hivi ambacho anakitazama kwa 100% ni kufikia yale makubaliano ya kusitisha mapigano hapa walipo sasa hivi. Yaani hawatakiwi kabisa kuanza kufikiria kwenda mbele au kurudi nyuma. Hapa hapa walipo ndipo ambapo wanatakiwa kusitisha mapigano. Na bwana Volodymyr Zelensky, mtakumbuka yeye alisema yupo kitu kinaitwa neutral ground, kwa maana ya anasema yupo tayari kukutana na Putin katika ardhi yoyote ile. Zamani ilikuwa kidogo ni tofauti, alikuwa na condition zake, lakini sasa hivi anasema yuko tayari kukutana eneo lolote ile na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin, tofauti na ilivyokuwa awali.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.